Za maisha na Saadati.
Endelea. Okay, naam. Watazamaji wangu wa Saadati TV popote ulipo. Watazamaji wangu wa Saadati TV popote mlipo duniani. Hapa niko na mjumbe wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini atajitambulisha yeye ni nani, alafu kisha cheo chake kitaenda. Mheshimiwa, habari yako?
Asante sana. Ni nzuri.
Habari za siku?
Ni nzuri kabisa.
Kwa jina unaitwa?
Kwa jina naitwa Mchungaji Raphael Msuya.
Ndio.
Wa hapa Arusha Maji ya Chai.
Aha. Una cheo gani na
Katika JMAT mkoa wa Arusha mimi ni mjumbe wa JMAT mkoa wa Arusha.
Ndio.
Ndio, nimekuja hapa katika msiba huu uliotugusa na sisi kama wajumbe tumekuja kumtia moyo kiongozi wetu katika msiba huu, lakini tukiwa faraja pamoja na wafiwa wote katika msiba huu.
Poleni sana.
Asante sana.
Ni namna gani ambao umekugusa zaidi huu msiba?
Kwanza jinsi ulivyotokea ni ghafla na kiasi cha kwamba imeleta moyo wa kufadhaika kwa wengi, kwa sababu ni ghafla imetokea, na kama tulivyoambiwa, na alikuwa ameenda kanisani na amehudhuria vizuri kanisani na maombi, na ghafla tu akaanza kuumwa. Kwa hiyo sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa, lakini pia tunawafariji na tunawaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwafariji na kuwashikilia familia yote katika kipindi hichi kigumu ambacho kimetokea.
Kama mjumbe wa JMAT mkoa wa Arusha, unawaambia nini wote wana JMAT mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla?
Wana JMAT mkoa wa Arusha tumejipanga na tayari viongozi, baadhi ya viongozi na wajumbe wengine wameshawasili, wameshafika na kuwatia moyo na kuwafariji, na sisi nayo tutakuja, tutahudhuria kila wakati, kila muda mpaka hapo tukio hili litakapomalizika, na tutaendelea kuwa faraja katika familia hii, kwa kuwa katibu wetu ni mtu wa watu na anayetuunganisha wote katika matukio haya, na pia tutaendelea kumtia moyo pia.
Wewe ukiwa mchungaji, unawaambia nini watumishi wako wa kanisa pamoja na Watanzania kwa ujumla?
Tuendelee kufarijiana, maana kabla ya kwenda mbinguni matukio haya ya msiba yatatokea mara kwa mara. Kwa hiyo yanapotokea kwako uwe mfariji kwa wengine, lakini pia tujiandae, maana kifo hakitabiriki, kinaweza kikaja saa yoyote ile. Kwa hiyo kikukute huko mikononi salama, ili kifo kikija basi uwe umelala mikononi mwa Mungu.
Nadhani kuna kitu unakikumbuka kwa mama kinaweza kikawa kimegusa kwa jamii?
Mama alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa anahudhuria ibada, alikuwa anapenda ibada, na katika kupenda kwake ibada ametufunza mambo mengi kwamba ibada ni namba moja. Na ukiona kwamba kabla ya kufa kwake alikuwa ameenda kanisani, tunaamini kabisa tukifika mbinguni tutaonana naye.
Aha. Mheshimiwa mchungaji, neno la mwisho kabisa kwa ndugu na jamaa na marafiki, lakini pia kwa Saadati ambayo imefika hapa.
Mimi niwape pole sana, lakini pia niendelee kuwatia moyo kwamba wanafamilia wawe watulivu katika kipindi hiki, lakini wadumishe upendo na mshikamano na umoja katika kipindi hiki. Najua gap la mama litaonekana, lakini upendo wao na umoja wao utaendelea kudumu na wataenda na maisha mazuri yataendelea.
Aha. Asante sana kiongozi.
Nashukuru sana na Mungu na awabariki sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Alikuwa mjumbe wa mkoa wa Dar es Salaam, mchungaji huyo. Mjumbe wa mkoa wa Arusha. Maana nimeshazoea Dar es Salaam, kwa hiyo niko Arusha mtazamaji wangu, kumrazi sana sana sana, maana niko Arusha hapa na nimezoea wajumbe wa mkoa wa Dar es Salaam, maana muda wote ndio nakocheza na Saadati ndio inakotokea. Lakini leo niko Arusha msibani na nimemkuta mjumbe wa mkoa mchungaji
Raphael Msuya wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Asante sana. Nadhani ni jambo kubwa. Nyuma ya kamera ndugu yangu Saidi ndo anayetushikilisha na anarusha matangazo haya. Lakini pia msaidizi wetu, na tumshukuru sana mkurugenzi wa Saadati, mkurugenzi wa Saadati popote alipo, anaitwa Darwesh almaarufu Darwesh Muidi Mubarak almaarufu Darwesh. Lakini pia na msaidizi wake Sheikh Abdulkadiri yuko pembeni hapa, msaidizi wangu ananichukulia matangazo yangu ya sauti kama unavyomuona niko naye hapa pembeni. Tunaendelea kupeperusha haya matangazo yetu duniani. Lakini pia nimshukuru sana dereva wetu ambaye popote anapotupeleka tukiwa na shida na nini, Sheikh Khatibu popote ulipo, huyo ndo dereva wetu. Unapoona tunapokwenda Saadati popote yeye ndo yuko nyuma ya kamera, ndo anatuendesha. Huyo ndo dereva wetu. Nasema hivi, hii ndo Saadati. Asante sana, bye bye, wakati mwingine. Shukrani sana.
Za maisha na Saadati.